Niwakaribishe sana kwenye chakula chetu cha hisani, lakini niseme tu kama Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya yetu ya Rungwe, mmetuheshimisha sana kwa kufika kwenu. Natambua hii ndio Rungwe ninayojua. Naona kina Mafwenga, naona kina Eliudi mmefika kuungana nasi. Rungwe ni moja, isipokuwa ina halmashauri mbili. Asanteni sana kwa kuja, nimetambua uwepo wenu wote ambao mmetoka maeneo mbalimbali mbali na Busokelo. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwenye harambee na mjisikie mko nyumbani. Hapa pia ni Rungwe, ndio maana tuna DC wetu mmoja anayetuunganisha watu wote wa Rungwe. Asanteni sana kwa kuja. Lakini la pili, nichukue nafasi hii kushukuru sana mgeni rasmi kwa heshima uliotupa. Ni heshima kubwa sana. Kamati yangu ya siasa ilipanga nije nikuone Mbeya. Nilipokupigia kwamba appointment ulikuwa uko nje na mkoa wako wa Mbeya, ulikuwa Zanzibar, lakini ukasema mwenyekiti, tumalizane kwenye simu. Nikakwambia, ukasema ni majukumu, nina harusi. Nikamwambia bwana, nimemwona ndugu yangu Dr. Stephen, lilileta pressure kubwa sana, najua kwamba Busokelo wanataka ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Busokelo, na kwa njia zake na yeye amekuwa akihangaika pamoja na sisi. Lakini niseme tu kwamba Busokelo uliyekuja hapa ni mwakilishi wa rais, na sisi tulikubaliana kwenye kamati ya siasa kwamba tunamtafuta mtu ambaye atakuwa huru kwa sababu ya kipindi tulichoko. CCM oye! Nadhani mnanielewa eh? Na mtu huru si mwingine ni Juma Zuberi Homera, na ambaye ni kabisa wetu wa mkoa wetu wa Mbeya, lakini mwakilishi wa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Niseme sisi Busokelo, nikwambie na nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna mambo mawili tu ya kumwomba mwenyekiti wa chama na kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu yeye ndio mwakilishi wake. Jambo la kwanza, Busokelo ni mambo mawili na naamini wote mlioko ndani mtakubaliana na mimi. La kwanza, barabara. Tuna mambo mawili kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kuna juhudi mbalimbali zimefanyika na mikataba imesainiwa kwa juhudi za Mheshimiwa mbunge na watu wengine wote wanaohusika serikalini. Kwa kilio chetu ni barabara. Lakini kilio cha pili kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ni kuomba wilaya ya kichama. Ni wilaya ya kichama. Ni mambo hayo mawili yote anayamiliki mmiliki wake ni yeye mwenyewe mmoja. Akifanya haya kwetu amemaliza, hadaiwi. CCM oye! Pamoja na kwamba imeleta miradi mingi sana ya maendeleo, tumepata mabilioni na mabilioni, tunamshukuru sana katika mabilioni mengi ambayo ametuletea na ametutendea haki Rungwe na Busokelo kwa ujumla. Sasa mimi niseme tu mchakato kwa kifupi kidogo. Ndugu zangu, kipekee humu ndani naomba nishukuru sana Dr. Stephen Mafumila. Baada ya mimi kupita na yeye kupita kwenye nafasi ya chama mkoa, tulipata nafasi na yeye ndiye aliyeniongoza kukutana na katibu mkuu aliyekuwepo Comrade Chongolo. Tulianza safari pamoja ya kukumbushia maombi ya Wanabusokelo. Kipekee niseme hapa kwenu, nawashukuru na kushukuru sana, ulinitia moyo, lakini tuliweza kuzungumza naye vizuri, akashauri kwamba tafuteni eka 10, na akatuambia ni wilaya 29 nchini ambazo zinaomba kama Busokelo mnavyoomba, lakini zenye moto.
Rungwe, Tukuyu tuseme, maana Rungwe ni hii, wanakwenda Tukuyu.
Jiuliza, hivi kwetu hakufai kuweka ofisi kweli? Mpaka twende kule kule ofisi ya zamani ile pale. Sasa wamekubali kwamba sasa kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Na hata DC tuna kabisa wetu tunapenda siku nyingine atapata nyumba tu. Kitaka kula lale siku mbili na kwa lale siku ngapi? Mbili. Kama ni mitano atajua mwenyewe, lakini kikubwa awe kabisa wa sehemu mbili zinazoeleweka. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tukuhakikishie au naona mbele yako ndio waliodhamiria kuonyesha kwamba Busokelo Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi. Na ndio maana hata uchaguzi uliopita nadhani uliona mambo kwenye CCM asilimia 99.999 siku ngapi ilikuwa mpaka mwisho. Yaani ule mchezo wa Busokelo yuko hivyo hivyo. Walipoamua kuweka asilimia hivyo hivyo. Nadhani umeona hata kwenye mapato Busokelo, hii Chama cha Mapinduzi umeona iko pale juu hawakanyagi pale. Mpaka mwezi ufungwe ndio wataruhusiwa katika pale wanakubwa kubwa. Kwa hiyo yote haya ni Busokelo inaamua kwa udogo wake. Sasa nini tumeamua tukifanye sisi? Tumesema leo chakula chetu cha hisani si kwamba ni chakula labda kuna hisani yoyote. Ni chakula cha kawaida kama vile vingine, ila hisani yake tunataka tujenge nyumba. Hii ndio maana ya hisani. Tunawaomba mkaribie kwa moyo mkunjufu. Ni jengo lenu, ni kwa faida ya Busokelo, ni kwa faida ya vizazi vijavyo baadaye, na pia kwa faida ya kuiendeleza Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tunaomba sana mkaribie wote kwa moyo. Hatujaja kwamba labda huku tunataka ija, ni wewe na moyo wako uliokuja nao tunaomba mlete hapa. Na hata kama mna ndugu, tutakapokuwa nenda mchango huu utaendelea, hautachukuliwa kwamba labda leo tunaendelea. Ukiwa na ndugu mwingine orodhesha. Na ndio maana tumeweka akaunti ya chama ili kila kitu kiingie kwenye mfuko wa chama kwa taratibu za chama. Mengine wataelekeza wataalamu mtakapoona hapa jengo tunatarajia kulijenga hapa, nadhani mtaliona vizuri lilivyo. Na kama kawaida ya Busokelo, tunapoanza kujenga kitu kipya, ili ndio mlielewe kabisa, tunapotaka kuanzisha kitu kipya hatuhitaji kuishia kwa kuliona paa. Huwa hatupendi sisi. Yaani kuangalia mbao hizi za keti hizi hatupendi kabisa. Tunataka tuangalie zaidi hapa katikati, alafu ndio kule juu. Ndio kawaida ya Busokelo, tuko milimani, lazima twende juu zaidi. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, kuja kwako hapa tunategemea jengo litakuwa la ghorofa moja. Hatutaki la kutisha kwamba ghorofa mbili tatu. Tulitaka kujenga kama lile la kwako pale, lakini tukaona tutamzidi mkuu wa mkoa. Wacha tujenge moja. Nadhani ili tufanye respect kidogo tu. Kwa hiyo tunaenda. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hili, nadhani mengine yote yataendelea kama hivi.
Daktari Comrade Juma Zuberi Homera, waheshimiwa meza kuu wote, naitwa Tobias Andengenye kutoka kata ya Buteba, kitongoji cha Kamasulu, bonde la Mwakaleli. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wote kwa jambo hili kubwa ambalo linaenda kutuinua Busokelo kichama, naamini pia kiserikali huko mbeleni, maana msingi ni huu. Na kipekee na mimi bila ya kusema maneno mengi, leo nitachangia shilingi milioni 1.5.
Makofi mengi sana kwake Comrade Andengenye.
Shilingi 500,000 nitachangia hapa taslimu, na nyingine kwa sababu nimeona akaunti kwenye mtandao nitachangia shilingi milioni 1 kwenye akaunti ya CRDB ambayo imetolewa kwenye mtandao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru sana.
Asante.
Mimi binafsi kama mbunge wa jimbo hili na baba mwenye nyumba nitatoa cash leo milioni 3.
Mimi ni mtumishi katika kanisa inaitwa Church of God of Prophecy, lakini vile vile ninafanya kama business consultant, ninaishi Dar es Salaam. Nimeguswa katika haya maendeleo baada ya kupata mwaliko kupitia kwa ndugu yangu mdogo wangu Makalini. Mimi natoa ahadi ya kuchangia shilingi 200,000.
Asante sana.
Dr. Juma Homera na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ulioko mbele. Majina yangu naitwa Aliko Anyambilile Mwaiteleke, mkurugenzi wa Mwaiteleke Foundation, taasisi inayoshughulika na mambo ya kijamii. Shughuli rasmi ni fursa kwangu, lakini mimi kama shemeji zangu huko Busokelo.
Sikia fahari sana kuja mahali hapa kwa wako zangu na shemeji zangu. Najua sisi Wanyakyusa kwenye kutoa mali huwa hatumalizi, huku ndio tunamalizia malizia kipindi kama hiki kwenye shughuli kama hizi.
Maliza baba, maliza.
Kwa hiyo mimi nitawasilisha shilingi 500,000 kupitia akaunti, na kabla ya mwisho wa mwezi wa kwanza nitakuwa nimekamilisha hiyo.
Asante sana. Na nyingine? Asante sana, itakuwa maana jumla milioni 1.
Na viongozi wetu mlioko mbele, mimi naitwa Mbokile Oswald Mwangumbe, ni kijana wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi Busokelo kwangu hawana deni, ni walezi wangu, wamenilea vizuri chini ya Mwakipunga mpaka hapa nilipofika. Na ili wazo la ofisi yetu ya Busokelo, mimi nishiriki kwenye vikao wakati tunaanza mwanzo wake. Kwa maana hiyo hiyo, na mimi nikasema leo lazima nije nifike ili waone kwamba mimi kijana wao bado niko nao kwa shughuli hii ya ujenzi wa chama chetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nitachangia 300,000, lakini na leo naanza kupunguza 100,000.
Asante sana, amekuja. Yes.
Asante sana.
Kidogo azilike mwenyewe, twende kazi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitwa Eric Leonard Mwaiteleke Mwaisabura Mwakambinda, niko Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania kama meneja wa mipango, ufuatiliaji na tathmini.
Ndio.
Kwa kuwa Rungwe na Tukuyu na Busokelo ni moja, mimi natoka upande wa Tukuyu kwa maana ya Rungwe. Sasa huku sisi ni ndugu, nikasema kwa kuwa ndugu zetu wanaanza kazi muhimu ya chama na wenye chama ni sisi, na sisi ni ndugu zao, na sisi tunataka Busokelo wawe na nguvu katika chama ili kuweza kuwafikia kiutendaji
Hapa itaonekana tutapata milioni 10 hapa.
kwa karibu.
Kuna dalili za kupata milioni. Hebu mpigeni makofi mengi sana. Kuna dalili, maana kama muda wote kauchukua, maana yake kuna dalili ya kupata milioni 10 hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu umesema wewe ni mtani wetu, nakupa 300,000 cash, nasindikiza Busokelo, sitaki madeni. Naomba kuwasilisha.
Asante sana, shukrani.
Hapa msione tulichokuwa tunakifanya, tulichokuwa tunakifanya tulikuwa tunatafuta hela. Kwa hiyo usione kwamba huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi, mkadhani kuna jambo lolote, ila mkawe mkijua kwamba kwa sababu swala zima hapa tulikuwa tunalifanya na watu waanze kwenda kuchukua chakula kule. Swala tulikuwa tunalifanya hapa ni kuhakikisha kwamba Busokelo inakuwa na ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Hilo ndio la kwanza, hilo ndio lengo letu la kwanza hilo. Sasa nani kafanya hivi, nani kafanya hivi? Wote ni watoto wenu wa Busokelo. Tumeelewana eh? Na mtu asije akasema pale si kwa hivi na hivi. Hapa tupo hapa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Huyu katoa 5, huyu katoa 10, huyu katoa ngapi? Hata tukiwanyanyua saizi hapo, kila mmoja aanze kujaza tena hapo, mtashangaa mtu anatamka sema 20. Mwisho wa siku tutakuwa tunaenda kwenye changamoto sasa. Mtaanza kushangiliana hapa, mwisho wa siku tutaanza kuwa tumeanza siasa. Kitu ambacho mimi nadhani tulindane kwenye heshima hii tuliyoiweka hapa, na tumefanya kazi yetu vizuri, na ikumbukwe kwamba Chama cha Mapinduzi Busokelo kiko imara chini ya mwenyekiti wetu Comrade Maxon Mwakipunga na kamati yake ya siasa, bila kumsahau mheshimiwa mbunge na timu yake, lakini pia na waheshimiwa madiwani wote na wakuu wa idara na mkurugenzi na mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini pia bila kuwasahau makada wa Chama cha Mapinduzi wa halmashauri hii ya Busokelo. Kwa kweli mmeheshimisha Busokelo, tuwapige makofi mengi sana wadau walioshiriki na sisi hapa. Kutoa ni moyo, sio tajiri, lakini tumefanya vizuri. Naomba nimalize kusoma matokeo. Kazi tuliyoianza tangu milango ya saa 11 jioni ya leo hapa Busokelo, shule ya msingi Ruangwa, ni kama ifuatavyo. Harambee ya ujenzi wa ofisi za Chama cha Mapinduzi halmashauri ya Busokelo, maandalizi ya kuwa na ofisi nzuri kabisa ya ghorofa moja, leo tumeianza hapa. Ahadi ni shilingi milioni 37,250,000. Makofi mengi sana kwetu wadau wote. Cash milioni 32,750,000. Makofi mengi sana kwenu. Hizo ni cash, maanake tunazo hapa na polisi wapo watatusindikiza mpaka tutakapopeleka hizo pesa. Jumla pesa zote harambee ya leo jioni katika halmashauri ya Busokelo wilayani Rungwe mkoani Mbeya ni shilingi za Kitanzania milioni 70 hapa cash bila tena. Asante sana, makofi mengi sana kwenu.
Naifunga rasmi harambee hii. Karibuni sana kwa chakula cha jioni. Tukumbuke kunawa mikono kwa sabuni.